Huyo mtwanzi huyo,
Twanze Mbigalo,
huyo mtwanzi huyo,
Twanze Mbigalo.
huyo mtwanzi huyo, huyo mtwanzi huyo, huyo mtwanzi huyo, huyo mtwanzi huyo,
Mtwanze Mbigalo kwanza jike dume, tena hana mume, tena kampani yake yote wanaume.
huyo mtwanzi huyo,
Twanze Mbigalo,
huyo mtwanzi huyo,
Twanze Mbigalo.
huyo mtwanzi huyo, huyo mtwanzi,
Mimi huyo mpanzi huyo mpanzi Ndigalo, huyo mpanzi huyo mpanzi Ndigalo, huyo mpanzi huyo mpanzi Ndigalo, huyo mpanzi huyo, huyo mpanzi huyo, huyo mpanzi huyo, huyo mpanzi. Oya, mimi nakufa naye.
Zake
huyo mtwanzi huyo,
Twanze Mbigalo,
huyo mtwanzi huyo,
Twanze Mbigalo.
huyo mtwanzi huyo, huyo mtwanzi huyo, huyo mtwanzi huyo, huyo mtwanzi,
Nimekuita kwa jambo moja. Nataka uende pale Ngarenaro. Kuna mama mmoja anaitwa Twanzi Migalo. Yule mama ni maarufu sana pale, anafahamiana na wanaume wengi sana. Kwa hiyo nataka uende aleta wengi sana, na anaweza kutufaa katika mambo yetu fulani fulani, kwa sababu mkoa wetu na jiji letu limekuwa na matatizo sana, wezi wengi sana sasa hivi, jambazi, madawa ya kulevya, lakini hata nyara za serikali, vibaka wengi, wezi, hata madawa ya kulevya, na zaidi sana hata nyara za serikali zinapita hapa. Lakini tuko hapa, haingia akilini. Yule mama anaweza kutusaidia. Kwa hiyo nataka uende uje naye hapa,
Sawa bosi.
sawa?
Sawa bosi.
Cheleza.
huyo mtwanzi huyo,
Twanze Mbigalo,
huyo mtwanzi huyo,
Twanze Mbigalo.
huyo mtwanzi huyo, huyo mtwanzi huyo, huyo mtwanzi huyo, huyo mtwanzi huyo. Wanaume za watu anasingiziwa, wanaume za watu anasingiziwa. Mnyonge mnyongeni, haki yake mpeni, mnyonge mnyongeni.
Huko ulikotoka ujala.
Ndio nini sasa?
Ina maana hujui ulichokifanya?
Sijui nini sasa, si uniambie.
Huku ndani mimi sikuridhishi. Getini kwa mtozo unaenda kufuata nini?
Mimi najua unaongea vitu vya maana, kumbe mtwanzi ndio nini?
Kwa chochote cha maana, nimekosa nini mimi? Nimekosa nini? Kama uzuri Mungu kanipa. Ah.
Kwani wewe leo una pepo gani mchafu aliyekupanda kichwani kwako?
Mimi sina pepo, mimi ninachokiongea cha ukweli mimi.
Kumbe una nini? Unaongea ukweli gani wewe?
Kwa mwanaume ushanichosha. Yaani ushanichosha mimi.
Ukimuona kuku mweupe kwa mganga, kilichomponza ni rangi yake. Sasa kuna mtu kakuletea maneno, lengo ni kuvuruga hii ndoa yetu. Kuwa makini mke wangu.
Unamaanisha nini na maneno yako? Kuku mweupe, yaani unamaanisha nini? Unamaanisha nini? Na mtu kuniletea umbea kama kakuona siniambie.
Yaani chochote unachoambiwa lazima uwe makini. Tumia akili katika kutambua mambo. Na mtwanzi wapi na wapi? Hivyo hivyo.
Ndio unipe jibu sasa. Wewe na mtwanzi vipi na mimi?
Huyo mtwanzi huyo, huyo mtwanzi, huyo mtwanzi huyo, huyo mtwanzi huyo.
Mtwanze Mbigalo kwanza jike dume, tena hana mume, tena kampani
Dada. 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 Dada.
Ile.
Wapigie polisi.
Huyo mtwanzi huyo, huyo mtwanzi huyo, huyo mtwanzi huyo, huyo mtwanzi huyo, huyo mtwanzi huyo. Wanaume za watu anasingiziwa, wanaume za watu anasingiziwa. Mnyonge mnyongeni, haki yake mpeni, mnyonge mnyongeni, haki yake mpeni. Mambo anayoyafanya ni kweli ya kishetani, wanaume za watu hawataki asilani.
Mimi sidhani kama kuna haja ya kuingia ndani. Ah, tunaweza kuingia ndani?
Huyo mtwanzi huyo,
Hapana. Mzigo umeshauona, wewe fanya mambo akae sawa.
huyo mtwanzi huyo,
Basi poa.
huyo mtwanzi huyo, huyo mtwanzi huyo, huyo mtwanzi huyo, huyo mtwanzi huyo.
Mambo yakikaa vizuri nitakupigia simu. Imeisha.
Habari ya mjini huyo, huyo mtwanzi huyo. Cha kushangaza cha kusikitisha, cha kushangaza cha kusikitisha, mambo anayoyafanya mtani yanahuzunisha, mambo anayoyafanya mtani yanahuzunisha.
Ujambazi yeye utapeli.
Wewe na Mtwanzi Mbigalo, kuna kitu gani kinaendelea?
Mtwanzi
Mbona umeshtuka? Hujasikia au
huyu anajulikana mji mzima?
mbona kama umeshtuka?
Hapana, si kwamba nimeshtuka, si kwamba simfahamu.
Na kwa nini nimekuuliza ukashtuka?
Nashangaa ukimzungumzia yule yule, au labda ana maana yule tunamjua mji mzima. Sasa unapomzungumzia labda najua labda pengine umepata jambo jipya kwamba amefanikisha kitu fulani.
Kwa hiyo humfahamu Mtwanzi?
Mtwanzi si yule anayejulikana mji mzima?
Kumbe unamfahamu.
Nashangaa kwa sababu wewe kumtamka Mtwanzi Mbigalo, je, kumtamka hata siku moja? Hakuna hapa.
Yaani kama vile unajibu kwa wasiwasi mume wangu, sikuelewi. Hebu mimi naona kwanza, hebu acha kwanza hiyo kazi tunayofanya hapo tuzungumze.
Nilikuwa na kitu cha maana na nimedict mke wangu.
Unaweza ukaacha kwa ajili yangu tuzungumze? Mimi ni mkeo, napokuuliza kitu ina maana.
Okay, nakusikiza mke wangu.
Yaani kiukweli katika hisia zangu nina wasiwasi kabisa, sina amani. Nahisi kuna kitu ina Mtwanzi Mbigalo. Hebu ngoja. Naona kama unielewi. Nitazame. Nitazame mume wangu, niangalie kwamba kwa muonekano wangu mimi na huyu Mtwanzi tunaendana, tunafanana.
Mke wangu.
Kazi yangu huyu kanitazama mume wangu. Naweza mimi nikawa nafanana na yule mama mtu mzima.
Mke wangu. Siwezi kukufananisha na mtu yoyote yule. Ndio maana nilikuchagua kuwa kipenzi cha moyo wangu. Mke wangu, mimi hakuna kitu chochote.
Sasa usifanye hasini, nakufahamu. Macho yako yanaonyesha kabisa unanidanganya. Ni dhahiri mume wangu unanidanganya. Unanidanganya mimi. Mimi sio mtoto mdogo.
Niamini mimi mke wangu.
Wewe unaendelea kunidanganya.
Siwezi kukudanganya mke wangu.
Unaendelea kunidanganya.
Tumetoka mbali mimi.
Endelea na huyu Mtwanzi. Nikigundua.
Mke wangu.
Nikigundua. Narudia tena kwa mara ya tatu, nikigundua.
Maaskari anajifanya rafiki zake.
Huyo mtwanzi huyo, huyo mtwanzi huyo.
Mke wangu, naomba niamini mimi. Nakupenda. Nakuthamini. Kila kitu nakupa. Unachokitaka unakipata humu ndani. Usichanganywe na mtu yoyote mwanangu. Niamini, mapenzi yetu tuyafikishe tulipotegemea. Naomba nielewe mpenzi wangu. Sawa? Baby, nisikize mimi basi. Sihitaji nikuone ukiwa huna furaha ndani mwangu humu. Mke wangu, niamini mimi mume wako.
Habari ya mjini Tanzania nzima, Afrika nzima na dunia nzima. Habari ya mjini Tanzania nzima, Afrika nzima.
Salama, vipi hali?
Mimi ni afisa polisi natoka kituo cha kati.
Afisa polisi?
Yes.
Nikusaidie nini?
Ninatamani tuzungumze na wewe hapo ndani.
Ndani hakuna haja, tunaweza tukazungumzia hapa hapa tu.
Fanya mtani anahuzunisha, mambo anayoyafanya mtani ana huyo mtwanzi huyo, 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 huyo mtwanzi huyo.
Mtwanzi Mbigalo kwanza jike dume, tena hana mume, tena kampani yake yote wanaume.
Huyo mtwanzi huyo,
Twanzi Mbigalo,
huyo mtwanzi huyo,
Twanzi Mbigalo.
huyo mtwanzi huyo, huyo mtwanzi huyo, huyo mtwanzi huyo, huyo mtwanzi huyo. Cha kushangaza, cha kusikitisha, cha kushangaza, cha kusikitisha, mambo anayoyafanya mtani yanahuzunisha, mambo anayoyafanya mtani yanahuzunisha.
Ujambazi yeye, utapeli yeye, maaskari anajifanya rafiki zake.
Huyo mtwanzi huyo,
Twanzi Mbigalo,
huyo mtwanzi huyo,
Twanzi Mbigalo,
huyo mtwanzi huyo, huyo mtwanzi huyo, huyo mtwanzi huyo, huyo mtwanzi huyo. Wanaume za watu anasingiziwa, wanaume za watu anasingiziwa. Mnyonge mnyongeni, haki yake mpeni, mnyonge mnyongeni, haki yake mpeni. Mambo anayoyafanya ni kweli ya kishetani, wanaume za watu hawataki asilani. Huyo mtwanzi huyo,
Twanzi Mbigalo,
huyo mtwanzi huyo,
Twanzi Mbigalo,
huyo mtwanzi huyo, huyo mtwanzi huyo, huyo mtwanzi huyo, huyo mtwanzi huyo. Habari ya mjini
Twanzi Mbigalo,
Tanzania nzima,
Twanzi Mbigalo,
Afrika nzima
Twanzi Mbigalo,
na dunia nzima.
Twanzi Mbigalo,
Habari ya mjini
Twanzi Mbigalo,
Tanzania nzima,
Twanzi Mbigalo,
Afrika nzima
Twanzi Mbigalo,
na dunia nzima.
Twanzi Mbigalo.
Director bora na mtunzi bora Tanzania, Mabele Haila G, Dr. Udiudi Film.